Unionyeshe, nielekeze, niende wapi, nielekeze nifanye nini, nifundishe njia zako. Amen. Nifundishe njia zako Bwana, ninahitaji tu wewe, tumaini langu liko kwako, sijaweka tumaini mahali pengine. E Bwana, nifundishe njia zako. Ambia Mungu akufundishe njia zako. Ambia tu Mungu akuelekeze. Ambia tu Mungu, nifundishe njia zako. Mungu ni mwaminifu, atakufunza njia zake. Amen. Penda kulisikia neno la Mungu. Wacha kupenda kusikia siasa. Wacha kupenda kusikiliza mambo yasiyokuwa na maana. Siasa haitakusaidia kitu chochote. Wewe sikiliza neno la Mungu, na kama itafika majira ya kuenda kupiga kura, wewe enda piga kura, kwa maana unajua ni nani unataka kupigia kura. Amen. Usipigie mtu kura tu kwa sababu ni wa kwenu. No, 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 no. Kama Wakristo tunatafuta kiongozi mwema. Amen. Yes. Mtu mwenye ako na maono. Hatupigi kura tu kwa sababu huyu ni wa kwetu ama huyu tukifanya vile tutapoteza. Luke, nitengenezee hapa. Bwana Yesu asifiwe. So lazima tuwe hodari katika Bwana. Mungu akusaidie concentrate katika njia zake. Bwana, nionyeshe njia zako, nielekeze katika njia zako, nionyeshe mapito yako. Bwana ni mwaminifu, atakuonyesha njia zake. Mungu atakuonyesha njia zake, atakuonyesha ni wapi ambapo unastahili kupita, atakuonyesha kinachokupasa kufanya. Lakini mungoje Bwana, kwa maana wamungojao Bwana hawataaibika. Si wakati wa kusema nimeomba sana sijaona Mungu akijibu maombi yangu, nimetoa sana sijaona mambo yakibadilika. No, endelea kumngoja Bwana, kwa maana hautaaibika. Tukimngoja Bwana hatuaibiki kamwe. Tukimngoja Bwana tutafika mahali ambapo tunahitaji. Haijalishi tumemuita na hajaitika, kuna wakati unakuja ataitika. Amen. Kuna majira inakuja ataitika. Kuna kipindi kingine kinahitaji tu unyamaze. Akihitaji hata ucommunicate na mtu yoyote, kinahitaji tu unyamaze. Amen. Hey, unakuwa silent, ni kusikiliza tu kutoka kwa Mungu peke yake. Kwa maana maisha haikupei chenye unahitaji na hakuna msaada mwingine unapata kwa mtu yoyote. So unamungoja Bwana. Amen. Naongea na mtu. Mungu atusaidie sana. Na kama utastahimili kumngoja Bwana na kuwa mnyenyekevu wakati maisha ikupei chenye unahitaji, nataka nikuambie hata wakati Mungu atakuinua na kutoa katika hiyo season ngumu na kuweke katika majira mazuri, nataka nikuambie bado utastahimili kumngoja Bwana. Amen. Lakini kama utaanzia kwa majira mazuri, ukirudishwa kwa kipindi kigumu, wengi huwa wanazimia. Mtu ananipata? Ukianza kwa majira mazuri, ni lazima ujue kwamba kuna darasa uliruka, utarudishwa kwa kipindi kigumu. Naongea na mtu?
Amen.
Mimi wanasema heri uanzie kwa kipindi kigumu alafu uende kwa kipindi kizuri. Lakini ukianzia kwa kipindi kizuri then urudishwe kwa kipindi kigumu, huwa inakuwa challenge nzito. Wengine huwa wanashindwa kustahimili, wanazimia njiani, wanazimia roho zao, wanaona hii imekuwa too much, wanaona ni kama huyu Mungu hayuko tena, wanaona ni kama Mungu amewatelekeza. Lakini Bwana anasema ni lazima urudi kwenye hiyo darasa yenye uliruka. Amen. Lazima nikunyooshe, nikuweke laini. Amen. Lazima nikutengeneze ukue laini. Ndiposa unaona kama utaingia kwa majira mazuri na ukuwahi pitia changamoto, kuna kipindi utapitia changamoto. Tunaangalia mtu kama Ayubu. Ayubu alikuwa tajiri wa kupindukia, bilionea wa nyakati zile, lakini akarudishwa kwa kipindi kigumu. Amen. Akapoteza kila kitu chenye alikuwa nacho. Mtu mwenye alikuwa anajulikana kama bilionea akajulikana kama maskini wa kutupwa kwa kijiji. Amen. Akajulikana kama maskini wa mwisho. Watu wakaongea stori zake usiku na mchana mpaka midomo ikachoka. Mtu ananipata? Sometimes watu wataongea stori zako mpaka midomo yao ichoke. Sasa hata waache kuongea, waanze tu kukuangalia. Waseme alikuwa anajifanya, alikuwa tajiri, alikuwa na pesa, sasa siku hizi ako hivi, Mungu amempiga mpaka wachoke, sasa wakuwekee macho. Amen. Kwa maana Ayubu alikuwa tajiri wa nyakati zile. Alikuwa Wa mwisho wa nyakati zile, yeye akawa maskini wa kutupwa, mwenye hawezi tamanika mahali popote, maskini wa mwisho. Amen. Mtu mwenye alikuwa bilionea anarudishwa kuwa maskini wa kutupwa, lakini aliendelea kumngoja Bwana. Amen. Wachache wenye wanaweza stahimili hayo. Naongea na mtu. Wachache wenye wanaweza stahimili hayo. Alikuwa pale, then ametolewa pale, amerudishwa mavumbini. Ni wachache wenye wanaweza stahimili, wengi wao wanazimia mioyo. Lakini Ayubu alistahimili, akamungoja Bwana. Wamungojao Bwana hawataaibika. Haijalishi watu wanakusema nini, haijalishi mambo imekuwa namna gani, wamungojao Bwana hawataaibika. Watu waseme umetenda dhambi, watu waseme whatever, watu waseme wewe sijui namna gani, hiyo isikujalishe. Endelea kumungoja Bwana, kwa maana wamungojao Bwana hawataaibika. Oh my God. Bwana Yesu asifiwe. Wamungojao Bwana watafanya nini? Hawataaibika. Wacha kusikia mambo yenye watu wanasema. Kama utasikia mambo yenye watu wanasema juu yako, hautafika mahali unahitaji. Kama utasikia maneno yenye watu wanasema, hautafanya yale mambo ambayo unahitaji kufanya. Kwa maana kuna watu wako na talent ya kudiscourage wengine, wako na talent ya kung'oa maono ya watu wengine na kuyatupa motoni. Kama utafungua masikio kusikia mambo ya watu, hautaenda mahali popote. Yeremia anajenga ukuta, anaambiwa hii ukuta yenye unajenga hata mbweha akirukia itabomoka, lakini hakukata tamaa, aliendelea kujenga akijua kwamba mbweha arudie ibomoke, akirukia ikibomoka tena nitajenga, akirukia ibomoke nitajenga, mimi sitawacha kujenga ukuta wa Bwana. Amen. Kuna watu wako na talent mpendwa. So ni wakati wa kumtazamia Bwana, si wakati wa kusikia mambo mengine. Wamungojao Bwana wataibika. Watu waseme siku hizi ni kama Mungu amemwacha, wewe isikujalishe. Wewe unajua mimi nimemungoja Bwana, nimesimama hapa, nimemungoja Bwana. Amen.
Amen.
Ni kama vile unaweza kuwa unasafiri, unataka kuenda mahali popote pale, wewe ndio unajua penye unataka kuenda. Ruth amesema nataka kuenda nyumbani, siku hiyo inafika, then inapofika anajiandaa, anaenda pale stage. Hawezi panda tu gari yoyote yenye inatokea kule ati kwa sababu anasafiri. No, kuna gari yenye yeye anangoja na anajua hii gari ndio itanipeleka penye naenda. Amen. So unasimama pale kwa stage, unangoja nini? Gari. Amen. Kwani hakuna magari zingine zinapita? Kwa nini usirukie yoyote? Kwa nini? Look, kwa nini usiingie tu kwa gari yoyote?
Haitakupeleka mahali unaenda.
Haiendi penye wewe unataka kwenda. Bwana Yesu asifiwe. So wamngojao Bwana hawataibika. Wewe wacha wale wa kukusema, oh, siku hizi ametenda dhambi, siku hizi Mungu amemwacha, alikuwa anajifaa. Ili sikusumbue. Wacha kusikiliza mambo ya watu, muendelea kumungoja Bwana, kwa maana wewe unajua nimesimama hapa kwa stage, nimemungoja Bwana. Amen. Atakuja. Atakuja kwa ajili yako. Lakini kama utasikia mambo ya watu, mambo ya watu itakuvunja moyo. Kama utafungua masikio kusikia tu mambo ya watu, mpendwa, hautaenda mahali popote. Hata tu kanisani hautakuja. Mtananipata? Kwa sababu wanadamu wako na mambo mengi, lakini wale wanaomngoja Bwana watashinda. Wanaomngoja Bwana hawataaibika. Kama utajifunza kumngoja Bwana, hakuna siku utaaibika. Amen. We kaa ngumu. Mtu ananipata? Kaa namna gani? Kaa ngumu. Usitingizike. Yaani kuwa kama mwamba, wewe usitingizike. Watu wengine wanapotingizika, wewe uko tu pale. Wanaposema maneno, wewe uko tu pale. Ukikutana nao tena unawachekea tu. Ukikutana nao tena unawagotea tu, ni aje? Kwa maana unajua ni wapi unaelekea. Amen. Lakini kama utajifunza kumungoja Bwana, kuna kipindi ni lazima tu mungoje Bwana, na kuna kipindi Bwana atakuelekeza, yeye ndiye atakuwa mbele yako. Amen. Yeye ndiye atakuwa anakuelekeza, na kuna kipindi cha kumungoja. Musa aliambia Mungu, kama Utaenda na mimi, mimi sitaenda. Mungu akamwambia, haya, ndakutumia malaika waongoze. Musa akasema no, mimi sitaki malaika, nataka wewe. Amen. Kama wewe hautajileta, mimi siondoki. Kuna kipindi lazima Mungu tu atakuongoza. Amen.